Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nawapenda sana. Niweyanje rino. Mwavanga. Mwaviria vija. Mwikorana. Kucha mfanongo vione mwikorana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema wa Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chadema, Mheshimiwa Mbunge wa jimbo hili la Singida Kaskazini, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Singida Kaskazini, Mheshimiwa Mbunge wa viti maalum dada yetu Kunti kutoka Dodoma, Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Waheshimiwa viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali, viongozi wa Chadema, lakini zaidi sana viongozi wa kiroho mlioko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nichukue nafasi hii, nilikuwa nakumbuka wakati Elia akiongea, siku moja nilipita kijiji kinaitwa Msange. Kuna mama mmoja mzungu alikuwa anaitwa Darlene, kama Darlene Montonio none ndio ilikuwa jina lake. Na nikapata habari ya kijana maarufu anaitwa Elia. Nikaambiwa katika kuanza kwako ubunge kuna mtu anaweza akakusaidia. Urano wanyanyu? Na ni mtu shupavu kweli kweli. Huyu Elia alikuwa dereva wa trekta. Ukikutana na mtu anakwambia Mungu amenitoa mbali, mmoja wapo ni huyu bwana Elia. Mimi nikaenda Msange, nikakutana na yule mzungu, akaniambia lakini ni msaidizi wangu hapa ndio anaendesha trekta. Nikamwambia Elia, utaendesha trekta ya maendeleo ya jimbo la Singida Kaskazini. Na tumefanya naye kazi vizuri. Nimechaguliwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Na mara ya nne hapa Elia sio maji alikuwa ulisema maji alikuwaje? Sio maji alikuwa marefu. Ni kwa sababu tunajiandaa. Mungu anayeandaa Tanzania kuipeleka katika hatua nyingine. Na Mungu anaruhusu mambo yanapoenda kutokea. Wakati mwingine anatumia watu wa kawaida kama Nyalandu. Kwa hiyo tujiandae tu na mambo ambayo Mungu anaenda kuitendea Tanzania, lakini kwa leo tubaki kwenye msiba, na niseme kutokana na itifaki tulionayo, hapa tuna wabunge kadhaa, lakini mmoja sio tu ni mbunge, mmoja ni kiongozi wa upinzani bungeni ambaye kwa itifaki yake baada ya spika kuna naibu spika, lakini naibu spika na kiongozi wa upinzani bungeni kiitifaki ya taifa ndio wako sawa sawa. Kwa hiyo wabunge mtanisamehe kidogo, hamwezi mkaongea baada yake. Kwa hiyo baada ya kusema hapa, nachukua sasa nafasi hii mimi sasa kama kaka wa nyumba kualika watu waje wasalimie wale ambao walikuwa kwenye itifaki ya kwetu, na mbunge ambaye nilimwachia mimi mnasema Mayana Batoni, na yeye pia nitampa hiyo nafasi. Lakini niseme tu kwamba ningeomba kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tutakuwa na heshima ya kuomba mwenyekiti wa wilaya kama yupo ataita ile itifaki ya chama waweze kusalimia wale viongozi tu. Na mimi ningesema tu kwa leo sisi sote ni ndugu, hatuna ambaye ni bora kuliko mwingine. Hatujasema kuna chama fulani ni bora kuliko kingine. Tuko kwa ajili ya baba yetu Mzee Nyalandu apate heshima, na ningeomba watu watakaporudi nyumbani wabubujike tu na upendo ambao baba yetu mchungaji alituhubiria. Tupendane sisi sote. Na baada ya hapo tutachukua nafasi hii kumwomba katibu wa kanda upande wa Chadema achukue itifaki yake na yeye atambulishe wale viongozi kwa kadri atakavyoona inafaa, atamalizia na mwenyekiti. Lakini kabla sijaondoka, Elia, nani atakuwa upande wa CCM? Wewe mwenyewe njoo.
Wa Chama Taifa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wangu na mfiwa Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, Waheshimiwa viongozi wote wa mkoa wa Singida, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, ndugu wafiwa, waombolezaji wote mliokuwepo hapa, assalamu alaikum. Kristo. Awali ya yote naomba nitumie fursa hii kutoa salamu za pole kwa niaba ya chama kanda ya kati, kanda inayoongoza mikoa mitatu Morogoro, Dodoma na Singida. Na mimi hapa ni makamu mwenyekiti wa kanda ya kati. Mwenyekiti wangu ni Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. Poleni sana. Sikuja hapa kwenye msiba huu kwa sababu tu Lazaro ni mwenyekiti wangu wa kanda, lakini mimi pia ni mpwa wa hapa Ngimu. Kwa hiyo bado msiba ni wa nyumbani, unanigusa, nimekuja kama mtoto wenu. Lakini vile vile hata kama nisingalikuwa na nafasi ya kiongozi ndani ya Chadema, kwa kitendo cha kiungwana, kwa kitendo cha utu alichokifanya Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, baada ya ndugu yetu kaka yetu Mheshimiwa Tundu Lissu kupigwa risasi kama tembo kwa shambulio na jaribio la kutaka kuuawa, Mheshimiwa Lazaro alionyesha utu na moyo wa kiungwana kama mtu wa Singida. Hakukubali kuwa miongoni mwa watu waliozuiliwa kutoka Chama cha Mapinduzi kwenda kumsalimia Tundu Lissu akiwa hospitali. Lazaro alikuwa ni mtu pekee kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi kupinga kwa matendo kitendo cha kinyama cha kikatili alichofanyiwa ndugu yetu Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye mpaka leo anauguza majeraha ya risasi. Kibaya zaidi na kinachosikitisha, mpaka sasa hakuna mshukiwa yoyote aliyetiwa hatiani hata kwa kuhojiwa. Kitendo hicho peke yake kinanijaza imani na upendo kwa Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. Nampenda kwa dhati ya nafsi yangu kwa uungwana na utu aliofanya wa kupinga kitendo hicho kilichofanyika. Kwa na sababu hizo zilizonifanya niweze kuja kushiriki mazishi haya. Lakini pia vile vile tumuombee mzee wetu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi mahali pema, apumzike kwa amani. Amefanya kazi ya Mungu aliyotumwa. Kama Mungu alivyosema, nendeni mkazae mjaze ulimwengu. Hakika mzee wetu amelitimiza hilo kwa matendo. Assalamu alaikum.
Katibu wangu wa kanda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mbunge wa jimbo la Hai na kiongozi mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa kanda ambaye pia ni mfiwa, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Aisha Luja, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa waombolezaji na wafiwa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Awali ya yote nipende kutoa pole nyingi sana kwenu wanapohama. Mzee wetu Mzee Asmani tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Ndugu zangu wanapohama, tunapofikia katika tukio hili, sisi sote huwa tunaacha itikadi zetu, tofauti zetu zozote. Hata kama tulikuwa na ugomvi, huwa tunauweka pembeni, tunakuja tunamstiri mwenzetu, na papo hapo ugomvi ule huwa unaisha, tunafungua ukurasa mpya, tunaanza safari mpya ya maisha. Na nimshukuru sana mchungaji wangu ambaye alisema tujitafakari, sisi tuliobaki tumefanya nini? Mwenyekiti wangu wa halmashauri, wakati unazungumza hapa unatutia imani na kutujaza ujasiri kuamini kwamba Singida Kaskazini kuna usalama, tuko salama. Nikwambie tu, jana tuliwekewa magogo barabarani tukiwa tunakuja msibani, na ikasemekana ni maelekezo ya serikali, na wewe umeyasema haya kwa niaba ya serikali. Sasa mimi ikanitia shaka sana, hiyo imani na huo uhuru na hiyo amani iko wapi, mwenyekiti wangu? Sasa ni vema sana vitu hivi, mheshimiwa mwenyekiti, tunapoviongea, hebu tuache maneno, tuishi kwa vitendo. Tuishini matendo. Hakuna mwenye hati miliki na taifa hili.
Lakini tukumbuke kuwa sisi wote binadamu ni watu wa kupita chini ya jua. Tutaondoka sisi viongozi ambao tumekuja hapa, tutawaacheni wanapohama. Niwaombe sana, mnafahamiana, nendeni kaishini maisha ya umoja na mshikamano, mlete maendeleo na amani katika kijiji chenu na jimbo lenu na kata yenu na hatimaye kwenye taifa letu. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa kanda ambaye ni mfiwa, tukupe pole sana pamoja na familia yako. Kwa niaba ya wabunge walikuwa wanatamani sana kufika, lakini unafahamu tuna majukumu kadha wa kadha. Kuanzia Jumatatu baadhi tunaanza kamati, lakini na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wanakupenda sana, wanakupeni pole sana, na wanasema wako pamoja na nyinyi, na tunashukuru sana sana kwa ushirikiano wenu. Nimefika hapa mimi tangu jana mchana, tumeshirikiana vizuri sana na wanapohama, tumeshirikiana vizuri sana na wanafamilia. Kwa hiyo niwatieni moyo na Mungu awabariki sana na aende akawasimamie tunapokwenda kumstiri baba yetu Mzee Athumani na tunapokwenda kurejea katika majumba yetu. Nawashukuru sana. Wahadha, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.